Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Kwa siku ya leo tunataka tujibu swali. Kuna swali tumeulizwa kwamba njia rahisi ya kumaliza tonsillitis au tonsils pamoja na pharyngitis. Matonsils inaweza kuwa ni tatizo kubwa sana miongoni mwa watu wengi sana, lakini kuna vitu kadha wa kadha ambazo zinaweza zikasababisha matonsils ikiwemo matumizi ya vitu vya baridi. Sasa hapa lengo langu ni kukuelekeza njia rahisi ambazo unaweza ukatumia kumaliza matonsils na zisikusumbue kabisa. Njia namba moja ni kuloweka miguu. Pasha miguu joto. Yaani unachukua maji ya moto ya nyuzi joto 30 sawa sawa na Fahrenheit 86, alafu unaweka miguu au unaloweka miguu kwenye hayo maji. Baada ya kuweka kwenye beseni, unaloweka kwa dakika 15 hadi 20. Yaani utafanya asubuhi na jioni. Lakini ukishaloweka miguu, baada ya kutoa pale, ukishakausha vizuri, unavaa soksi, unashinda nayo. Lakini njia namba mbili ni pamoja na kumumunya maji ya moto yaliyowekwa limao, chumvi, tangawizi kidogo. Itakusaidia sana. Unakuwa unamumunya mara kwa mara, alafu unatema, unamumunya, unatema. Angalau utafanya kutwa mara mbili, itakusaidia sana. Mimea mwingine unaweza ukatumia lavender pamoja na thyme, unamumunya kwa dakika 5, pia itakusaidia sana. Yani chai inayotokana na lavender pamoja na thyme. Njia namba 3, namna ya kuepukana na matonsils pamoja na kutengeneza sauti yako kuwa vizuri ni pamoja na kutumia jamii ya mimea kama chamomile. Chamomile ni nzuri sana, yani unatengeneza chai yake, unaweza ukachanganya na anise star kama inavyoonekana kwenye video, unachemsha vizuri, alafu unakunywa glass moja kutwa mara mbili. Itakusaidia sana kuweka sauti kuwa vizuri, lakini matonsils pia yataisha. Na mmea mwingine ni vizuri ukatumia mmea aina ya oregano. Botanical name inajulikana kama Origanum vulgare. Hii ni nzuri sana, unachemsha chai yake kwa dakika 5, alafu unapata nusu glasi asubuhi na jioni. Yani itakusaidia sana kuepukana na matonsillitis pamoja na pharyngitis. So, hizi ni njia ambazo zinaweza zikakusaidia kuepukana na matonsils na utabaki kuwa vizuri kabisa. Na kwa siku ya leo sina la ziada. Usikose kusubscribe, kushare na kucomment ili wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni sana na tukutane katika video nyingine.